Haleluya mtazamaji, hii ni pati ya pili katika neno la Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 15. Tukasoma maandiko na tukafikia mahali ambapo Yesu alikuwa amepanda katika mji wa Yerusalemu ama alikuwa ameenda katika mji wa Yerusalemu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu moja ya zile sikukuu za Yerusalemu. Ya kwamba katika Yerusalemu kulikuwa na sikukuu saba, na kati ya zile sikukuu saba kulikuwa na sikukuu tatu ambazo zilikuwa ni lazima zisherekewe katika mji wa Yerusalemu. Lakini zile sikukuu zingine nne ungeweza kuzisherekea mahali pale ambapo huko. Na kwa hivyo Yesu ameenda katika mji wa Yerusalemu kuweza kuhudhuria kusherekea kwa ile sikukuu moja kati ya zile tatu ambazo ilikuwa ni lazima zisherekewe katika mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kuna jambo nataka ushike. Yesu hakuwa anaenda Yerusalemu kuponya, bali alikuwa anaenda kusherekea sikukuu moja ambayo ilikuwa ni lazima ingesherekewa mahali pale katika mji wa Yerusalemu. Na usisahau ya kwamba kichwa cha neno letu linasema ya kwamba ni uponyaji katika birika la Bethzana. Bwana asifiwe. Na jinsi tukasoma maandiko, mpendwa mtazamaji, tumesikia ya kwamba Yesu alipopanda katika ule mji wa Yerusalemu alipita katika mlango wa kondoo. Bwana asifiwe. Wengine wanaposikia mlango wa kondoo wanashindwa inamaanisha nini? Katika Yerusalemu kulikuwa na milango 10. Na kwa hizi milango 10, huyu mlango wa kondoo ni mlango mmoja. Unaitwa mlango wa kondoo kwa sababu ni mlango ambao kondoo walipita wanapoenda kutayarishwa kwa ajili ya kutolewa kama dhabihu katika hekalu. Kumbuka Yerusalemu ulikuwa ni mji mkubwa na kuna hekalu lilikuwa mahali pale watu walikuwa wanaenda kuabudu. Kwa hivyo huyu mlango wa kondoo ndio mlango ambao wanakondoo walipitishwa kupita kwenda kutayarishwa ili kuweza kutolewa kama dhabihu katika hekalu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka ushike neno marapa. Sio coincident Yesu kapita katika huu mlango ambao kondoo ambao wakatolewa kama dhabihu katika hekalu, na Yesu ndio mlango kapita. Kumbuka, Jesus was the Lamb of God. Yesu katolewa na Mungu kama dhabihu ili akafe, ili na sisi tukaweze kusamewa dhambi zetu, ili na sisi tukaweze kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, nataka mkajue ya kwamba Yesu hakupita katika ule mlango coincidentally, bali alipita mahali pale kulikuwa na sababu zake. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unafaa uchukulie ili jambo likuwa ni jambo ambalo Mungu alikuwa na mipango yake kwa nini Yesu apite katika huu mlango wa kondoo. Na kwa hivyo Yesu ndiyo ameenda Yerusalemu, na alipopita katika ule mlango wa kondoo, pale kando kulikuwa na birika la Bethzana. Bwana asifiwe. Na ile birika lilikuwa na tao tano. Bwana asifiwe. Matao matano ni kama porch. Bwana asifiwe. Nyumba inapojengwa kuna kitu ambacho inaitwa porch. Porch ni mahali pale ambapo mtu hupumzika baada ya kutoka kwa nyumba ama kabla ya kuingia kwa nyumba. Mahali pale nje imeshikana na nyumba, kuna mahali ambapo mtu hupumzika. Hiyo ndio inaitwa tao ama porch kwa kimombo. Kwa hivyo katika lile birika la Bethzana lilikuwa na matao matano ama 5 porches. Yale matao walikuwa wamekaa wagonjwa pale. Katika yale matao walikuwa vipofu, walikuwa viwete ambao walingoja malaika ashuke akuje ayatibue maji ili yachemke, wale wagonjwa waweze kuingia mahali pale wakaweze kupokea uponyaji. Kumbuka, wakati malaika alishuka na ya kuyatibua yale maji yaliyokuwa katika ile birika la Bethzana, ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaingia anapata uponyaji. Kwa hivyo kama walikuwa Kwa mfano, katika tao moja walikuwa wagonjwa 10, yule ambaye atashuka katika yale maji yaliyokuwa katika birika la Bethzana akiwa wa kwanza, huyo mtu ndiye ataweza kupokea uponyaji. Kwa hivyo Yesu alipoingia katika ule mlango wa kondoo, katika ule mlango wa kuingia katika Yerusalemu, kando alipoona lile birika la Bethzana, akatazama akaona mgonjwa ambaye alikaa mahali pale kwa miaka 38 amekaa katika Bethzana ambayo ni ya huruma. Kumbuka jina Bethzana limaanisha nyumba ya huruma ama house of mercy. Lakini huyu mtu amekaa mahali pale kwa miaka 38 na hajapata kupata huruma yeyote ya mtu kumwingiza katika yale maji kupokea uponyaji. Bwana asifiwe. Lakini Yesu wa Nazareti, Yesu mwana-kondoo wa Mungu, Yesu ambaye akafa msalabani, Yesu ambaye akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kupitia kifo chake na kufufuka siku ya tatu tukawekwa huru, akafika mahali pale, akamutazama na kumwona yule mtu. Na Yesu alipomuona akaona ya kwamba huyu mtu amekaa mahali pale kwa muda mrefu. Yule mtu amekaa mahali pale kwa siku nyingi sana. Yesu kamhurumia. Bwana asifiwe. Yesu kahurumia yule mtu, akaona amekaa mahali pale kwa muda wa miaka 38. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo nakuja kukwambia kwamba haijalishi umekaa katika hiyo hali ulioko kwa miaka ngapi, weka imani yako kwa Yesu Kristo. Na Yesu unapomtazamia ataweza kukuondolea ile shinda ulio nayo, na unapomtazamia Yesu anaenda kukuondolea hali ulio nayo inayokutesa. Haijalishi hali ulio nayo umekaa nayo kwa muda wa siku ngapi, hali hiyo umekaa kwa wiki ngapi, hali ulio nayo umekaa kwa miezi ngapi, ama umekaa kwa miaka ngapi. Kumbuka yule mtu alikaa mahali pale kwa miaka 38, lakini siku yake ya uponyaji ilifika wakati Yesu alifika mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alimsongea yule mtu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Lakini yule mtu imani yake ilikuwa kuwa mzima kwake kutoka kwa yale maji ya birika la Bethzana. Huyu mtu haoni ya kwamba miaka mingi amekaa mahali pale, haoni apati usaidizi wote katika ile birika la Bethzana. Bethzana ambayo ilimaanisha huruma, huyu mtu kwa miaka mingi hajapata huruma. Lakini alipoulizwa na Yesu ya kwamba ama anataka kuwa mzima, alijibu ya kwamba, akamwambia Yesu, sina mtu yeyote wa kunishika na kuniingiza katika maji ya Bethzana wakati malaika anaposhuka na kuyatibua maji. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anatuuliza ama tunataka kupokea baraka, wakati Yesu anatuuliza ama tunataka kupokea uponyaji, wakati Yesu anakuuliza ama unataka kutoka katika hali ulio wakati huu inakusumbua, usianze kuleta visababu, usianze kuleta vizuizi vya baraka yako. Mara moja mwambie Yesu, nataka kupokea uponyaji, nataka kuwa mzima. Tunaona huyu mtu hata baada ya kukaa mahali pale miaka 38, imani yake hakuweka mahali pengine, aliweka tu mahali pale kwa ile maji. Hakumtazama Yesu akaonekana kwamba anaweza mponya wakati ule. Mtazamaji, tazama huyu mtu ni mgonjwa, amekaa mahali pale kwa miaka 38, lakini bado haoni huyu ni Yesu amesimama mbele yake. Wapendwa, acha tukaombe Mwenyezi Mungu akatujalie roho wa kutambua uwepo wa Mungu unapotukaribia, ili tukaweze kupokea baraka zetu, baraka yetu isikuje kuenda. Watu wengi wamekutana na Mungu lakini hawajatambua ni yeye. Watu wengi wamekutana na nguvu za Mungu lakini hawajatambua hizi nguvu ni za Mungu. Wakaweze kupokea ama kutapu zile baraka na kuweza kusema hizi ni baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tukatende kadri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Acha tukaogope dhambi. Acha tukaweze kuondokea hizi dhambi ambazo zinatuingiza katika shinda.
Ambazo zinatufanya tusiweze kutambua uwepo wa Mungu. Kwa sababu jinsi tukasoma maandiko, wakati baada ya huyu mtu kupokea uponyaji, walipokutana na Yesu katika hekalu, aliambiwa usitende dhambi tena, usije ukaingia katika jambo lingine kubwa zaidi. Mpendwa, dhambi ndio ilifanya huyu mtu kaingia katika huo ugonjwa kwa miaka 38. Kwa hivyo wapendwa, acha tukaogope dhambi. Watu wengi hawapendi kuambiwa dhambi ni mbaya, lakini siku ya leo nitakwambia mpendwa mtazamaji, dhambi ni mbaya. Unapoingia katika dhambi, inapokuwa baadaye inakuwa ni mauti. Kwa hivyo tukaogope dhambi, tusikatende dhambi, ili na sisi tukaweze kushuhudia na kuweza kusherehekea baraka ambayo tunabarikiwa. Kwa hivyo tunaona huyu mtu baada ya miaka 38 aliweza kukutana na Yesu, na Yesu kamhurumia. Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Lakini baada ya ule mtu kuanza kupeana visababu, kaambia Yesu ya kwamba hajapata mtu yote wa kumhurumia, kumshika, kumwingiza katika yale maji yanapotiburiwa ili aweze kupata uponyaji. Yesu alimhurumia na kaweza kumponya, akamwambia jitwike gondolo lako na uende. Bwana asifiwe. Sijui ni gondolo la aina gani hilo ambalo umeshindwa kujitwika mpendwa, kwa sababu unatarajia marafiki wakusaidie, unatarajia watu wa familia yenu wakusaidie, unatarajia watu katika serikali wakusaidie. Mtazamie Mwenyezi Mungu, mtazamie Yesu, na unapomtazamia Yesu atakwambia jitwike gondolo na uende. Ataweza kukuondolea hiyo shinda ambayo inakusumbua. Ataweza kukuondolea huo ugonjwa umekusumbua kwa siku mingi. Atakuondolea huo ugonjwa umekusumbua kwa miezi mingi. Atakuondolea huo ugonjwa umekusumbua kwa miaka mingi. Kumbuka ya kwamba huyu mtu alikaa katika birika la Bethzatha kwa miaka 38 akingoja uponyaji, lakini hakupata. Lakini wakati walikutana na Yesu, Yesu kamhurumia akamwambia pokea uponyaji kwa njia ya jitwike gondoro lako na uende. Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, chenye na kuomba ni uweke imani yako kwa Yesu. Acha imani yako ikainuki katika kiwango kingine, ukamtazamie Yesu peke yake, usikamtazamie binadamu, usikamtazamie mtu wa familia yenu, usikamtazamie mtu ambaye ni rafiki yako. Mtazamie Yesu ambaye katolewa kama dhabihu na Mungu mwenyewe, mwana wa pekee, ili akafa na sisi tukaweza kusamewa dhambi zetu.